Serikali imetoa siku 14 kwa soko la Kariakoo kufanya marekebisho ya miundombinu pamoja na kuboresha huduma za usafi katika soko hilo ili kuepuka magonjwa ya mlipuko. Hatua hiyo imekuja baada ya naibu katibu mkuu Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Kagyabukuma Kiliba kufanya ziara ya kushtukiza katika soko hilo na kubaini mapungufu hayo licha ya wafanyabiashara kulipa ushuru wa huduma za usafi. Tupate taarifa zaidi.
Katika ziara hiyo, naibu katibu mkuu TAMISEMI aliingia katika soko hilo sehemu maarufu ya Shimoni na kukumbana na hali mbaya ya hewa pamoja na uchafu na kuelezwa kero mbalimbali kutoka kwa wafanyabiashara.
Ukija tena hapa sokoni, nani umjani wakati tunamwaga zile nyanya nalipia tena hapa 1500, hapa shilingi 600 kila boksi moja. Na maana ukinunua boksi sita unalipia shilingi 3000 na pamoja na ushuru hapa inakuwa 4500 kwa kila mtu. Hiyo ushuru kwa mtu kabisa wa kiwanda chini tutajikomboa vipi kimaisha?
Na una meza zaidi ya 600 nje kule Faza. Ushuru 3500, ukinunua nyanya ukitoa Ilala ukileta sokoni wanakukata 600 kila boksi moja. Boksi tano 3000. Bado hapo ujala, bado hapo haujaenda chooni. Choo ukienda ulipie Faza. Yaani kila kitu.
Waziri mkuu pinda hapa, kila tukimweleza tatizo hilo hamna. Soko limekeuka genge. La pili, vyoo kule vina matatizo, mtu unakwenda chooni unalipia gharama. Umesikia bwana? Ndio matatizo ya soko hili, sisi tumeliua hili soko.
Meneja mipango na biashara katika soko hilo la Kariakoo amekiri kuwepo kwa kero ya uchafu huku akipinga madai ya wafanyabiashara kuongezewa ushuru.
Kwa hiyo si kwamba ushuru unaotozwa kwenye soko la wazi, kwa maana ada ya kutumia soko, kwamba labda tunawakandamiza ama ni kitu ambacho tulikaa mezani tukakubaliana.
Kutokana na kukithiri kwa uchafu katika soko la Kariakoo, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi amewatahadharisha wafanyabiashara wa soko hilo kuwa ifikapo Disemba 9 mwaka huu, manispaa itaanza kuwaondoa wafanyabiashara iwapo wataendelea kufanya biashara katika mazingira machafu.
Hatutaendelea kuacha tu mambo tunayaona afu tunaacha. Na mfano tutakaoanza, tutaanza na soko la Kariakoo ili watu wengine waone kwamba tunafanya kazi. Kwa hiyo tunawaombeni, kama kuna hela mshachukua za watu, mrudishe mapema. Sababu mfano utakuwa ni hapa sokoni Kariakoo.
Baada ya ziara hiyo, naibu katibu mkuu TAMISEMI amekiri kuwepo kwa matatizo mengi katika soko hilo na malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara na kuongezea kuwa ipo haja kwa viongozi wa jiji la Dar es Salaam na manispaa ya Ilala kutafuta suluhisho kwa maendeleo ya wafanyabiashara.
Kwa hiyo tukasema kwamba tuwakague na wenzetu wa Kariakoo. Kwa hiyo ndio kilichotuleta hapa. Kwa kuwa hata tuliozungumza hapa ni makando kando, lakini wala hatupaswi kupoteza muda kuyazungumza, lakini kwa sababu ni shirika la kwetu ni muhimu sana kwamba tukayazungumza. Kwa hiyo ndio kimetuleta kwamba tuangalie tunafanyaje usafi.
Soko la Kariakoo ni soko kubwa katika jiji la Dar es Salaam ambalo ni tegemeo kwa wakazi wa Dar es Salaam kwa mahitaji mbalimbali. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.